Ikiwa ni wiki chache baada ya mtangazaji wa Clouds Media Meena Ally kuchafuliwa mitandaoni kwa kusambazwa picha ya ngono asiyehusika naye, hatimaye ameamua kuzungumza namna ambavyo wanawake wengi wa Kitanzania wamekuwa wahanga wa kudhalilishwa mitandaoni. Kauli hiyo ya Meena Ally inakuja ikiwa ni siku moja baada ya kusambaa kwa video ya Aristote akimrushia madongo kwa kudai kuwa msanii Wema Sepetu kwa sasa ana shepu wala ana gari. Maisha yake yamekuwa magumu kiasi cha kulazimisha kutumia usafiri wa Uber na Bolt. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Meena Ally ameandika hivi: moja kati ya tatizo linalokuwa kwa kasi na hii mitandao Tanzania, tatizo la cyber bullying na cyber sexual abuse. Kwa bahati mbaya sana, siku hizi watu wana njaa ya kuona mwenzake anadhalilishwa mtandaoni ama kufanya kazi hiyo ya udhalilishaji wenyewe. Habari zilipofika mitandaoni hazithibitishi kama inavyotakiwa, na udhalilishaji unamkuta mtu wa watu. Wanaushadidia bila kujali anadhalilishwa atakuwa anajisikiaje. Kwa bahati mbaya, wanawake ndio victim wakubwa sana sana wa hili tatizo, maana wao wanaonekana easy target. Mtu unashiriki kudhalilisha mtu wakati humjui vizuri na wala hata hujui anakula nini asubuhi na anaendeleaje, ila vidole vyako na smartphone na sometimes kamera vinakudanganya kwamba unaweza kumwambia chochote kile. Ndugu zangu, mtu yeyote unayemtolea maneno ya kashfa au mjui anapika nini kwenye maisha yake, jitahidi ujiangalie mwenyewe kwanza. Kuna watu wanajua sababu ya cyber abuse. Please tusijisikie easy kudhalilisha mtu ama kushupalia maneno ya mtandaoni. Sasa hayo ni moja ya kitu ambacho ameandika Meena Ally. Mimi naitwa Sigifili Kiawike.